Mzee, kama ulitoroka nyumbani ukaachia mama majukumu ya watoto maana mahitaji yamekuwa mengi, uwe rudi nyumbani mkalee watoto na mke wako, maana mulipata pamoja na haiwezekani akalea watoto peke yake. Kwa hivyo kama unajua ulitoroka nyumbani, rudi nyumbani mkalea watoto na familia yako. Nanyi wamama mwache kupiga wazee pressure ya kuitisha vile vitu hakuna, ya kuitisha mtu ile kitu ambayo ana. Kusema ukweli, ukimuitisha kitu ambacho ana, una expect atoe wapi? Labda mtu ni wa mjengo, anafanya kazi leo, kesho hayuko kazi. So ameingia leo na 1000 amekaa siku 3 kama hayuko kazi. Umeletewa 1000, umenunua nyama kilo na mchele ya pishori na maziwa lita 3, 1000 imeisha. Kesho ule mtu anaamuka anaenda kutafuta pesa, akiingia ana, unaanza kufura. Na we uliletewa pesa, ungeweza kujipanga tu nayo vizuri, maana labda uliletewa unga pale ya kusiaga. Kwanza tosheka na hiyo, kama hiyo ndio klasi ya mzee wako na ndio klasi yako pia. So we kabla uolewe, hebu angalia kama ule mtu anakuoa ni wa klasi yako, usiende kumsumbua mkifika nyumbani. Ukiona mtu si wa klasi yako, basi wewe achana na yeye, tafuta watu wa klasi yako, utawapata wako. Watakulisha nyama leo ya ng'ombe, kesho mbuzi, kesho kutwa kuku, samaki na vitu zingine nyingi. Lakini ukipata mtu klasi yake tu ni ile ya chini na umempenda, jamani, si uvumiliane tu na yeye, mtie nguvu tu, mshike mkono, mwambie tu mume wangu, najua unafanya kazi ngumu ya mjengo. Leo umeenda umepata 1000 umekuja nayo nyumbani, ndio hiyo umewekelea hapa kwa meza. Basi leo naomba tutumie shilingi 200, alafu hii 800 inabaki. Kesho niamke niende pale Gikomba, Marikiti, Korogocho, Ruai, whatever tu pale utapaita ile soko ya kwenyu iko karibu. Naomba niende tu ninunue mandizi ya shilingi 200 niweke pale barabarani nianze kuuza nikusaidie. At least ukiingia kwa nyumba na mfuko ya unga na mimi naingia na sukuma za shilingi 50. Lakini saa hii wanawake wengi wanasema hivi, pesa ya mwanamke haifai kukuliwa kwake, haifai kulea mtoto wake na haifai kukuliwa na mume wake. Lakini ukichunguza ile pesa anasema haifai kutumika hapo, imetoka tu kwa mzee. Ni ile tu ya mzee. Kwa hivyo ndio tuheshimiane na ndio kila kitu kiwe sawasawa. Tafadhali kaa maisha yako, wacha kupenda klasi ya juu ambayo haufikii na hauna uwezo wa kuikaa. Watu watafanya upoteze kwako sababu ya kuona wanaendesha magari, na hata labda magari wanayoendesha ni ya kuomba ama ya kukomboa. Unaona mtu anaishi kwa nyumba kubwa ya ghorofa, unafikiria ni yake, na labda ni rendo. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona mtu ametembea kwa barabara na mwanamke mzuri ama mwanaume mzuri wameshikana mkono, unaanza kusema natamani ndoa kama hiyo, na labda mtu ametembea na mpango wa kando. Jamani, si ukae kwako na yule mume wako wa ndoa ama yule mke wako wa ndoa ambaye Mungu aliyekubarikiwa, na mtulie pamoja na yeye na mumwombe Mungu, mumwambie Mungu, hapo imefika, tunahitaji neema yako na baraka yako, na utaona Mungu amewabariki, kwa sababu naye Mungu hajawahi shindwa siku hata moja. Bariki.